Kwa kweli tulishuhudia maji mengi tofauti na ambavyo tumekuwa tukiona katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa hatua za haraka, baada ya kuona tatizo hili jana, nilielekeza TANROADS wakutane hapa ili kuweza kukaa kikao, na kwa mujibu wa timu ya wataalamu ambayo ilikutana hapa, na bahati nzuri tuna injinia yuko hapa kutoka TANROADS. Hatua za awali za muda mfupi ni kama hizi mnazoziona, yatanyonywa na boza hili na yakishaisha. Tatizo kubwa ambalo liko hapa, tunayo mifereji ya maji ambayo iko chini, na kiukweli mifereji hii kutokana na tukio tuliyoona la mvua kidogo na maji yakajaa sana, ni mifereji hiyo imeziba. Kwa hiyo baada ya unyonyaji wa maji haya, tumeelekeza pia kwamba itafutwe pampu yenye uwezo ambao tayari tumeshaelezwa kwamba SGR wanayo pampu, watakuja sasa kufanya kazi ya uzibuaji ili kuwezesha maji haya yaendelee kupita. Lakini tukumbuke pia kwamba tatizo hili limekuwepo muda mrefu, lakini halikuwa kubwa kama tunavyoliona. Mpango wa serikali ambao unakuja kutatua tatizo hili, tunao mradi wa BRT awamu ya tatu ambao tayari mkandarasi yuko site na wanaendelea kukagua kuhakikisha kwamba sasa katika mradi huu ambao unaendelea wa barabara hii ya Nyerere utakuja sasa kumaliza tatizo la maji kwenye eneo hili. Hiyo maelekezo yangu kwa taasisi zote za serikali, hasa wanaoshughulika na barabara kuanzia TANROADS, TARURA, wapitie barabara zao zote ndani ya wilaya yetu ya Ilala na hasa katikati ya jiji la Dar es Salaam, ili tuhakikishe kwamba kama mifereji pengine imeziba tuanze kufanya uzibuaji. Tatizo kama hili huwa linatokea pia maeneo kama ya Karimjee. Kwa hiyo nawaelekeza TARURA ambao naamini kwamba barabara ile iko chini yao, waende wakapitie pia nao barabara yao, lakini sio barabara tu ambazo ziko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tunajua kwamba mvua zinaweza zikawa zinaendelea kunyesha, tusije tukawa tunatatua tatizo ambalo limetokea hapa. Tatizo hili ambalo limetokea hapa liwe funzo kwa wataalamu wetu, tuhakikishe kwamba sasa tunapitia barabara zetu zote, na kama tunahisi kwamba kuna mifereji ya maji ya mvua ambayo imeziba, tuanze sasa kufanya mikakati ya kuzibua mifereji hiyo badala ya kusubiri mpaka mvua zinyeshe ilete adha kwa wananchi, watumiaji wa barabara au magari ya watu pengine yaweze kuharibika na kusababisha shughuli.